Radio 1 inakuletea taarifa ya habari. Msomaji ni Abdullah Kurwa. Kwanza ni muktasari wake. Wanafunzi watatu wa shule ya sekondari ya Ilala Islamic iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam wamefariki dunia katika ajali ya moto ambao pia umeteketeza bweni la shule yao. Serikali imewataka wahamiaji haramu wanaoishi kwenye makazi ya Mishamo na Katumba warejee makwao na inawapasa wafuate sheria na taratibu kama wanataka kurejea nchini. Washambuliaji waliokuwa na silaha wameua watu 26 katika kituo kimoja kinachohifadhi watu walioamua kuacha kutumia madawa ya kulevya nchini Mexico. Umoja wa Mataifa umesema matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu yameongezeka katika jimbo la Ituri, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunaanza habari za kitaifa. Dar es Salaam. Wanafunzi watatu wa shule ya sekondari ya Ilala Islamic iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam wamefariki dunia katika ajali ya moto ambao pia umeteketeza bweni la shule yao. Radio 1 iliyofika katika eneo la tukio imeshuhudia mabaki ya vitu vilivyoungua vikiwemo vitanda, madaftari na masanduku ya wanafunzi ya kuhifadhia mali zao. Akizungumzia tukio hilo akiwa shuleni hapo, mkuu wa wilaya Ilala Sofia Mjema amesema serikali ya wilaya itaunda kamati ya kuchunguza chanzo cha moto huo ambacho hakijajulikana. Wakati huo, serikali mkoani Songwe imesema itaunda timu ya kuchunguza chanzo cha moto ulioteketeza bweni la wavulana katika shule ya sekondari ya Oso inayomilikiwa na taasisi binafsi iliyopo wilayani Mbozi mkoani humo usiku wa kuamkia leo. Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus Mwongela amesema hayo baada ya kufika kwenye eneo la tukio, huku akishangazwa na mazingira ya tukio hilo baada ya mkuu wa shule hiyo kutoa majibu yasiyoridhisha ya maswali yaliyoulizwa na mkuu huyo mkoa kuhusu chanzo cha moto huo. Amesema ataunda timu ya kuchunguza chanzo cha moto kutokana na maelezo yaliyopewa kuhusu ajali hiyo ambayo hayaridhishi kwa kuwa hayakuandaliwa. Hata hivyo, Mwongela alisema tukio la moto amelipata leo, yani jana, wakati lilitokea juzi usiku. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Bwana Michael Simchimba amesema moto huo ulisambaa katika vyumba sita vya bweni la wavulana, uliteketeza baadhi ya daftari na nguzo za wanafunzi na vitu vingine ambavyo thamani yake inaendelea kufanyiwa tathmini. Mpanda. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka watu wanaoishi kwenye makazi ya Mishamo na Katumba wawe waadilifu na wasitumike kama madalali wa kuingiza wahamiaji haramu nchini. Amesema mkoa wa Katavi umekithiri kwa kuwa na wahamiaji haramu wengi, hivyo amemwagiza mkuu wa mkoa huo Bwana Juma Homera ashughulikie tatizo hilo. Ametoa agizo alipozindua jengo la ofisi na biashara la Mpanda Plaza lililojengwa na shirika la nyumba la taifa mjini Mpanda kwa gharama ya shilingi bilioni 2 na milioni 800. Waziri Mkuu amesema Katavi imetulia lakini haijatengamaa kwa sababu ni kati ya mikoa yenye idadi kubwa ya wahamiaji haramu nchini ambao njia yao wanaitumia kuingilia ni makazi ya Katumba na Mishamo. Amesema Tanzania haijazuia watu mataifa mengine kuingia nchini, ili inawataka wafuate taratibu zilizowekwa na sio kuingia kwa kutumia njia ya panya. Amesema ana majina ya watu zaidi ya 2000 walioingia Tanzania kwa njia za panya na wamejiingiza katika maeneo mbalimbali, hivyo amewataka warudi kwao na wafuate taratibu kabla ya kuja tena nchini. Ngara. Wachimbaji wa madini ya manganese, nikel na madini mengine yanayotumika viwandani wameomba serikali waruhusu wayasafirishe nje ya nchi kwa kuwa yako hatarini kuharibika kwenye maghala yanayohifadhiwa, kwa sababu serikali imepiga marufuku usafirishaji wa madini hayo nje ya nchi, hali inayosababishia hasara kubwa kwa zaidi ya miaka mitatu sasa. Wametoa ombi hilo kwa waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko aliyetembelea mgodi wa madini ya manganese katika eneo la Magamba, ambao amesema zuio hilo la serikali limewaathiri katika uzalishaji. Akizungumzia hali hiyo, mkuu wa wilaya Ngara Luteni Kanali Michael Mtenjele amesema kuna umuhimu kwa serikali kuwawezesha wachimbaji hao vifaa vya kisasa ili waondokane na matumizi ya vifaa duni katika uchimbaji. Akijibu ombi hilo la wachimbaji hao, Mheshimiwa Doto Biteko ametoa siku 15 kwa maafisa madini wote nchini wabainishe madini yanayohitajika viwandani ili kuwezesha serikali kutoa kibali cha kuwasafirisha nje ya nchi na kuondolea hasara wachimbaji. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio 1. Zifuatazo ni habari za kimataifa. Mexico City.
Washambuliaji waliokuwa na silaha wameua watu 26 katika kituo kimoja kinachohifadhi watu walioamua kuacha kutumia madawa ya kulevya nchini Mexico. Tukio hilo limetokea katika kipindi ambacho serikali ya Mexico inapambana na uhalifu unaosababishwa na matumizi ya dawa ya kulevya. Polisi katika jimbo la Guanajuato amesema shambulio hilo lilifanywa katika jumba la ghorofa mbili walimohifadhiwa watu hao wanaoendelea na matibabu baada ya kuacha madawa hayo, ambao hata hivyo sio rasmi kwa ajili ya kuhifadhi watu wa aina hiyo. Mwanamke mmoja, Rosa Alba Santoyo, ambaye amepoteza watoto watatu katika shambulio hilo, amewakariri wanawake walionusurika wakisema washambuliaji waliua wanaume tu na wanawake waliokutwa katika jimbo hilo waliamriwa waondoke katika jumba hilo. Kituo cha takwimu cha jimbo hilo kimesema shambulio 1400 ya aina hiyo yametokea katika mji huo wenye viwanda vingi vya kuunganisha magari hadi mwezi Mei mwaka huu. Kinshasa. Umoja wa Mataifa umesema matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu yameongezeka katika jimbo la Ituri, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu nchini humo imesema makundi ya watu wenye silaha ndiyo sababu kuu ya machafuko yaliyoorodheshwa katika mkoa huo wa kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Imesema askari wengi wametumwa kusaidia vikosi vingine vinavyosimamia amani katika mkoa huo unaoendelea kukumbwa na vitisho mbalimbali. Ofisi hiyo imesema tangu mwezi Aprili jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeorodhesha matukio 7 ya jeshi la Sudan Kusini kuingia katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Imesema askari wengi wamepelekwa kwenye eneo la Aru ili kuimarisha usalama na kulizingira eneo lote la mpaka na nchi hizo mbili kwa kuhofia hali ya usalama kuzorota zaidi. Pyongyang. Korea Kaskazini imesisitiza kuwa haina mpango wa kuendelea na mazungumzo ya nyuklia na Marekani kama Marekani haitaacha kile ilichokitaja sera ya uhasama dhidi ya Korea Kaskazini. Taarifa iliyotolewa na naibu wa kwanza waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Choe Son-hui, uamuzi huo umekuja baada ya aliyekuwa mshauri wa usalama wa kitaifa Rais Donald Trump John Bolton kusema huenda Rais Trump akapanga mkutano mwingine na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kabla ya uchaguzi wa rais wa Marekani. Wakati wa kongamano hilo lililoandaliwa kwa njia ya video na viongozi wa Ulaya Jumanne iliyopita, Rais Moon Jae-in wa Korea Kusini pia alielezea matumaini yake kwamba huenda Rais Trump na Kim watakutana tena kabla ya uchaguzi huo wa Marekani. Istanbul. Watu 20 raia wa Saudia wamefunguliwa mashtaka nchini Uturuki bila wao kuwemo mahakamani ya kuhusika mauaji ya mwandishi maarufu Jamal Khashoggi mwaka 2018. Khashoggi aliyekuwa mkosoaji mkubwa wa mwanamfalme Mohammed bin Salman aliuawa na kikundi kimoja cha Saudi Arabia ndani ya ubalozi wa nchi hiyo mjini Istanbul nchini Uturuki. Washtakiwa wao ni pamoja na washauri wawili wa mwanamfalme huyo ambao wamekanusha kuhusika. Saudi Arabia ambayo ilikataa ombi la Uturuki la kupeleka nchini humo wahusika iliwahukumu watu 8 mwaka uliopita kuhusu mauaji hayo. Watano kati yao walihukumiwa kifo kwa kushiriki moja kwa moja na mauaji hayo na watatu wengine wamehukumiwa kifungo gerezani kwa kuficha mauaji hayo. Kwa kukamilisha taarifa ya habari, sikiliza tena muktasari wake. Wanafunzi watatu wa shule sekondari ya Ilala Islamic iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam wamefariki dunia katika ajali ya moto ambao pia umeteketeza bweni la shule yao. Serikali imewataka wahamiaji haramu wanaoishi kwenye makazi ya Mishamo na Katumba warejee makwao na inayopasa wafuate sheria na taratibu kama wanataka kurejea tena nchini. Washambuliaji waliokuwa na silaha wameua watu 26 katika kituo kimoja kinachohifadhi watu walioamua kuacha kutumia madawa ya kulevya nchini Mexico. Umoja wa Mataifa umesema matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu yameongezeka katika jimbo la Ituri, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Radio 1. Saa 3 utasomewa habari kwa ufupi, saa 4 utasomewa taarifa habari ya kutwa nzima ya leo.
Tanzania's favorite radio station.